Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina na unajishughulisha na sport gani?
Kwa majina naitwa Ally Amani, najulisha na mchezo wa ngumi, box yani.
Uliuanza lini na kwenye klabu gani?
Nimeanza depuis 2010 kwenye klabu ya Bujumbura Boxing Club Kinama.
Na wakati ulipouanza palikuwepo urahisi nyumbani au ndugu jamaa marafiki walikuwa wakikwambia nini?
Kwa nisema sana sana tu. Lakini mimi sikukata tamaa, kasema ifo niendelee na bado nitaendelea.
Na kitu gani kilikufanya we kupenda box ama ndondi?
Yani sijui niseme nini. Ni don nimezaliwa nayo. Yeah.
Kwani nyumbani kuna watu walikuwa wanacheza?
Nyumbani nilikuwa tu na mjomba wangu ambaye ndiye alikuwa anacheza hii michezo ya mieleka. Yani judo. Na mimi nikatokea kupenda box sana.
Na tumekukuta kwenye mazoezi makali, kuna competition ama kuna mashindano ambayo unajiandaa kwayo?
Ya, niko na competition tarehe 24 za huu mwezi. Ifo nipambane. Yeah.
Na tumeona kwamba mpinzani ambaye utakayekutana naye ni mpinzani ambaye mnashiriki kwenye klabu moja, Bujumbura Boxing Club. Unahisi kwamba itakuwa rahisi kwako? Maana ni mpinzani ambaye tayari anakuzoea.
Ni hatuzoeani kwa sasa. Hivi kila mtu anafanya kivyake.
Kwa nini mmeamua kuchukua uamuzi huu?
Kwa sababu tunaona tuko mpinzani. Ifo pambano, kila mtu awe kivyake, atafute experience yake. Tuko na wakocha wawili. Hivi mmoja na okipe mwingine, mwingine na okipe mwingine. Ili tusingiliane matekniki.
Unamwambia nini mpinzani wako hapo tarehe 24 na una ujumbe gani kwa mashabiki wako?
Ya, yani ajiandae kabisa. Ya, yani hapa nimekuja na ngumi mpya. Ya, hiyo nitaisema hiyo siku ya siku, sio leo. Naiweka.
Na kwa mashabiki
Kwa mashabiki wangu nawaambia bwana, kazi kazi. Ya. Ifo hiyo siku akija wajue bwana, namaliza kazi dakika 0. Dakika 0, dakika 0 namaliza kazi.
utakuwa umeshamshinda mpinzani, yaani bi maana ni sawa na yeye aachane tu na maswala
Ya. Yani kama inawezekana aache kabisa. Kama inawezekana aache kabisa, maana ni hatari. Niko na ngumi mbili je nimeweka. Lakini nitakuja kuzisema hiyo siku hiyo.
tarehe 24 kule Arena.
Ya.
Na tukushukuru na tukutakie mashindano mema.
Asanteni na mimi nawashukuru sana.